Tukiangalia ugonjwa wa polio, kwanza ni ugonjwa ambao unasababisha na virusi ambavyo tunaviita ni polio virus, ambapo virusi hivi mtu anavipata kupitia chakula au maji ambayo yamekuwa contaminated na hivi virusi. Kwa hiyo pale vinapoingia mwilini vinaenda kwenye utumbo, vinazaliana, na vinapoingia kwenye mishipa ya fahamu pale yule mgonjwa anaweza kupooza na wakati mwingine hata kufa. Kupooza maanake ni nini? Unakuta anaweza akapata ulemavu ambao ulemavu ule unaweza anautambua vipi kwamba ameupata? Unaweza ukakuta labda ni mtoto alikuwa anatembea, ghafla hawezi kutembea tena, au alikuwa anakaa hawezi kukaa, viungo vinakuwa legelege. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao ni hatari sana. Baada ya mtoto au huyu mtu kupata hivi virusi kuingia mwilini, ndani ya zile siku 14 za mwanzo anaanza kupata dalili ambayo ndio nimesema unaweza ukakuta anapata ule ulemavu wa ghafla. Tanzania tuna zaidi ya miaka 20 hatujapata mgonjwa wa polio. Mgonjwa wa mwisho aliripotiwa ilikuwa ni mwaka 1996, ndio tulikuwa na mgonjwa wa mwisho Tanzania.
Ah, okay. Mm.
Na ukiangalia watu wanasema ni magonjwa ya zamani. Ni kwa nini wanasema ni magonjwa ya zamani?
Mm.
Huko nyuma kulikuwa chanjo, yani chanjo ndio iliyosababisha sasa hivi wanasema ni magonjwa ya zamani. Kwa sababu ni magonjwa yanayozuilika kwa chanjo.
Ah.
Kwa nini Tanzania imekuwa na haja ya kufanya hii kampeni kwa sasa?
Mm. Okay.
Umeona? Hii chanjo ilikuwepo katika utaratibu wa kawaida, kwa maana pale mtoto anapozaliwa alikuwa anapatiwa.
Mm.
Lakini sasa hivi anaenda kupewa nyongeza. Kwa nini anapewa nyongeza? Hapa mwezi wa pili tarehe 26 tulipata ripoti kwamba kuna ugonjwa umelipuka nchi ya jirani hapo, nchi ya Malawi, katika ule mji wa Lilongwe.
Mm. Ah, hiyo nilisikia hiyo.
Yes. Sasa ukiangalia kunakuwa na mwingiliano wa watu wanatoka nchi ya Malawi wanaingia kutokana na mwingiliano hizo wa biashara na nini. Kwa hiyo ni rahisi nchi yetu kuathiriwa pia. Kwa hiyo ndo maana na tathmini zilizofanyika na wizara na Shirika la Afya Duniani ikaona kuna umuhimu wa zile nchi ambazo zinapakana na nchi ya Malawi, lazima tuongeze kinga kwa wananchi wake, hususan watoto chini ya umri wa miaka 5 ili waweze kupata kinga. Kwa upande wa manispaa tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba walengwa wote, kwa maana ya watoto wote kuanzia umri wa miaka 0 mpaka miezi 59, kwa maana chini ya umri wa miaka 5, wote wanapatiwa chanjo. Na kwa manispaa tunatakiwa kuchanja watoto 31,987, na mpaka sasa tumeshapokea dozi 42,000 za chanjo ya polio na zimeshasambazwa kwenye vituo vinavyotoa huduma za chanjo, na tunategemea hili zoezi litaanza tarehe 28 mpaka tarehe 1.
Mm.
Na zoezi hili tunategemea litafanyika kwenye hivi vituo vinavyotoa huduma pamoja na nyumba kwa nyumba. Yaani wamehakikisha kwamba hakuna mtoto anayeachwa, kwamba wote walengwa wanatakiwa chanjo. Kwa hiyo wamehakikisha kwamba lazima watoto watembelewe nyumba kwa nyumba na katika vituo hivi vinavyotoa huduma za chanjo. Lakini pia tutatembelea maeneo mengine ya wazi, maeneo ya mikusanyiko. Inaweza ikawa labda ni daycares, inaweza ikawa ni shule hizi za awali, inaweza ikawa ni kwenye maeneo ya stendi, masoko, sehemu yoyote kule ambapo tunajua tunaweza tukampata mtoto.
Mm.
Maeneo yote haya pia kuna timu zitapita kule.
Tunawatoa wasiwasi, chanjo hizi ni salama na ziko vizuri, na tunaomba tarehe 28 wasingoje kufuatwa nyumbani, waende kituo kilichokuwa karibu, mtoto wake atapata chanjo.
Mm.
Na hiyo chanjo yenyewe sio kama ni sindano utasema atakuja kupata homa wala nini akichoma, maana watoto wengi wanaogopa sindano. Nani, chanjo hii ni ya matone, atapewa drop zake mbili, matone mawili na atarudi. Itakuwa ni kinga yake ya maisha, na unakuwa na uhakika kabisa mtoto wangu hata ikitokea ili dhoruba, yani kwamba hiyo labda huu kwa ajili au mwingiliano, mtoto wangu atakuwa salama.